Ina maana leo hata wangekuwa Full Gwamba, Azam sie kwetu ni mdogo tu, tukiamua kuchukua pointi tatu tunachukua. Miaka yote yeye ushindi wake kwetu sisi ni suluhu. Sema akikutana na ndugu zetu Utopolo ndo kila siku anamfunga. Kwa hiyo ukubwa wake yeye ni kumfunga Utopolo, ndo maana baadhi ya Utopolo viongozi wao wanakuambia kabisa sisi mwenzetu ni Azam sio Simba.
Wanasema kwamba nyinyi pipa na mfuniko na Azam FC.
Sasa wale ambao wanasema kwamba wao na wao ni wapinzani, sie pipa na mfuniko, lakini mbona hatufungwi sie? Sie kila tukiwakamata tunawapiga. Pipa na mfuniko uliona jana. Wamekuja wamecheza pointi tatu walishachukua huko na magoli yao pale, wamekuja tu kuwaonyesheni nyie kwamba mechi ipo.
Sasa Mzaramo, kwa namna ligi ambavyo unaenda, Yanga wapo kileleni na bado pointi mnadaiwa, tutegemee chochote msimu huu kwa Simba?
Tukiangalia mwaka jana, mwaka juzi, mwaka majuzi, yani tokea ile ya Mwinyi Zahera kushinda bado dakika moja, kama mnakumbuka, bado dakika mbili goli, sijui Makambo, sijui nani, bado dakika tatu goli. Yani anacheza anasuluhu goli, akawa kwenye ligi yuko vizuri, wakasema hawafungwi. Lakini wakishafika raundi ya pili sio uaga tunawagaragaza. Hii mwanzo tu sie tumewaachia nafasi wacheze. Mwaka jana ilikuwa hivyo, miaka yote hivyo hivyo wacheze, lakini sisi tukikaa kwenye nafasi yetu hivyo, tunapokwenda sisi sasa hivi kwenye mechi 15 kila siku nakwambieni, tukishacheza mechi 15 tu mtamuona nani ambaye mwenye nafasi yake.